بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoahidi jana ya kuwa leo insha Allah ta'ala tutazungumza mada inayohusiana na talaka. Talaka, sababu zinazopelekea talaka au sababu ambazo huenda zikapelekea talaka. Lakini pia insha Allah taala tuzungumza ilaji, utatuzi au njia za kupunguza talaka. Tumeichagua mada hii kuizungumza katika muda huu mfupi insha Allah taala kwa sababu ya umuhimu wake katika jamii yetu, kwa kuwa sisi Waislamu tumefundishwa katika dini yetu jambo la kuoana, lakini katika Uislamu jambo la ndoa sio kifungo cha maisha au pingu ya maisha, kwamba ukioa au kuolewa basi ni kwa uzima na umauti, kwa maana mtaishi pamoja kwa uzima, na kitacho watenganisha wewe na mkeo au mwanamke na mumewe ni mauti, kama vile baadhi ya dini nyingine zina utaratibu huo. Uislamu hauko hivyo. Uislamu jambo la ndoa ni jambo la masalih baina ya mwanamke na mwanamume. Ikifikia yale masalih ya kindoa hayapo baina ya pande mbili au upande mmoja, basi Uislamu umeweka njia za kisheria za kuweza mmoja katika hawa au wao wawili, kama imeshindikana kabisa kutatua matatizo yao, ni kutengana, ni kutengana kwa ihsan, al-imsaku bil ma'ruf au tasrihun bi ihsan, kuishi kwa wema pamoja mke na mume, au ikiwa limeshindikana la wao wawili kuishi kwa maaruf, basi ni tasrih au at-tasrihu bi ihsan, ni watu kutengana kwa wema. Kwa hiyo katika Uislamu jambo la talaka ni jambo mashruu, lipo. Kwa hiyo moja katika sababu zimetupelekea tulizungumze ni moja katika mambo yaliyokiwa sheria katika dini yetu, na watu mambo haya wanakabiliana nayo katika maisha yao. Lakini sababu ya pili ni ukithiri wa talaka katika jamii tunaoishi. Jamii tunaoishi wakati huu sasa hivi talaka zimekuwa nyingi sana, baina almuslimin bilumum wa baina as-salafiyin bilkhusus.
Kwa Waislamu kwa ujumla na baina ya ahli sunna au as-salafiyin bil khusus, talaka zimekuwa ni nyingi, kwa maana zimekithiri talaka, watu wanaachana sana. Hivyo pia tumeamua kutoa mchango wetu kuzihusia nafsi zetu na kuwahusia ndugu zetu Waislamu, na pia kuwahusia jamaa zetu, watu wetu wa karibu wa salafiyin katika jambo hili, asa huenda ikawa ni sababu ya kupunguza dhahira hii ambayo ipo katika jamii tunaoishi. Tumeamua kuizungumza mada hii ya talaka na sababu zake na tiba zake, pia kwa sababu talaka ina madhara, hususan kama talaka itatoka katika wakati au kwa mazingira ambayo si sahihi, basi sababu talaka wakati huo ina madhara. Kutengana mke na mume si jambo zuri, endapo bado masalihi, bado upendo baina ya mke na mume upo. Mara nyingi waliotengana hali ya kuwa wanapendana wanafikia katika zinaa, kwa maana waliachana, inawezekana talaka ya tatu, lakini bado wanapendana. Ni ile namna ya kuacha, ni kule kukosea, ni kule kutokutambua baadhi ya misingi ambayo ni sababu ya kudumisha maisha yao ya ndoa. Kuna watu hawaijui misingi hiyo, kapelekea kuachana, lakini bado wapendana. Ukafikia watu wanazini, wakafikia watu wakatafuta mwanaume kanionelee, kamuoe yule mwanamke alafu muache ili nimuoe. Wako watu mpaka mahari aje akupa, bwana kuna mwanamke bwana, mimi nimemaliza talaka lakini nampenda, kwa wewe kaoe, kama utakaa naye miezi miwili mitatu alafu muache. Ahalalisha jambo hilo. Wako na wako jamaa wamepewa mahari na walipooa hawakuacha, kamuitikia tu sawa, hamna neno, hamna neno. Alipoingia mchezo nao umekwi. Kwa hiyo ina madhara makubwa talaka kama itatoka katika misingi ambayo si ya kisheria au katika njia ambazo si sahihi. Lakini katika madhara yake pia ni watoto kukosa malezi ya baba na mama, wakalelewa na mama peke yao au wakalelewa na baba peke yake au na mama asiyokuwa mama yao. Jambo hili lina madhara makubwa sana katika mujtamaa. Kwa hiyo tumeonelea sababu hizi na nyingine nyingi kutoa mchango wetu. Sisi tunaozungumza pia ni sehemu ya jamii, tuacha ndugu zetu waachwa, ndugu zetu waacha. Kwa hiyo haya tutakayozungumza sote yanatuhusu sisi tunaozungumza na nyinyi mnaosikiliza, na hizi asbabu tutakazozitaja inawezekana tunazo sisi au mnazo nyinyi. Ikiwa zipo katika sababu ambazo tutaweza kuziacha tuziache, tutaweza kuzipunguza tuzipunguze, sababu ambazo zapelekea masala ya talaq, na zile njia ambazo taambizana ambazo ni sababu ya kupunguza tatizo hili, basi sote kwa pamoja tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuafikishe kuzifata ili iwe ni sababu ya kupunguza jambo hili, jambo ambalo kwa hakika hususan katika miji yetu ya pwani na katika baadhi ya jamii, jambo la talaka ni jambo limekuwa la kawaida, yani watu wanaachana tu, talaka zinatoka kama njugu, wazee wetu wasema kama njugu, jua njugu zatoka tu talaka. Neno hili talaka katika lugha ya Kiarabu, neno talaka katika lugha ya Kiarabu lina maana ya Kuachia au kufungua kitu kutoka katika kifungo. Neno hili limechukuliwa kutoka katika itlaqul ba'ir, kumwachia mnyama, ambao maana yake ni kumwachia ba'ir kutoka katika ile kamba yake ambayo anatiwa katika shingo yake. Na pia tunasoma katika masomo kuna kitu kinaitwa mutlaq na kitu kinaitwa muqayyad. Manake mutlaq ni kitu kimeachiwa na muqayyad ni kitu kimefungwa. Neno hili lina mahusiano katika maana yake ya kisheria na maana yake ya kilugha, kwa sababu mke na mume wameingia katika kifungo cha ndoa, fungamano la ndoa. Kule kutengana maana yake ndiyo kuachana, maana imeitwa talaq, ni kumwachia kila mmoja akawa huru, akaondoka katika ile kaidi iliyokuwepo ya ndoa. Kwa neno talaka katika maana ya kiistilahi au maana ya sheria ni rafu qaidi nikah, ni kuondoa kifungo cha ndoa, wa inha'u alaqati azawjiyya, na kusitisha, kukomesha mafungamano ya kindoa. Ima mafungamano hayo yaweza kuwa yanasitishwa moja kwa moja, kwa maana hiyo ni bain, ima hawezi mtu kumuoa tena au kuoana wao wawili mpaka huyo mwanamke aolewe na mume mwingine aachwe, ndio wewe waweza kumuoa, au kwa maana huwezi kumrejea lakini waweza kumuoa kwa ndoa nyingine kwa mahari nyingine. Au yawezekana mafungamano hayo yakasitishwa kwa muda, ikawa kuna nafasi ya mwanamume kumrejea yule mkewe madamu bado yupo katika eda. Na inakuwa mafungamano haya ni bighairi iwadh, kwa maana talaka hasa ikitamkwa ni haina iwadh, kwa maana mwanamke hatoi kitu kama vile ananunua talaka au ni mbadala wa ile talaka anaopewa. Ukiwa na iwadh, maana yake hiyo inakuwa ni khul'u, ni mwanamke amejivua kutoka kwa mume, japo ni moja katika njia za kusitisha yale mafungamano, lakini yenyewe hiyo inaitwa khul'u. Wana kuna talaka, kuna khul'u, ambayo hiyo khul'u inaingia ala rajih katika maana ya alfasakh, na bilafdhin inakuwa bilafdhin makhsus. Kusitisha mafungamano haya inakuwa ni kwa tamko maalum. Tamko hilo au matamko hayo imma ni sarih, tamko la wazi, au inakuwa ni kinaya, tamko ambalo haliko wazi katika maana ya talaka. Kwa itategemea nia ya yule aliyetamka tamko hilo au aliyeandika, au bil ishara, au yawezekana ikawa si kwa tamko, ni kwa ishara. Liman la yuhsinu al-kalam, kwa yule ambaye hawezi kuzungumza, kama bubu. Bubu ameoa, imma kama bubu anajua kuandika, anaweza kuandika talaka, au akatoa ishara katika lugha zao za ishara, ambayo hiyo kwa wale wanaojua lugha za hao mabubu, mfano kuzungumza kwa lugha ya ishara, kafahamu kwamba hapa amekusudia talaka. Kwa hiyo ni talaka. Kwa ujumla talaka maana yake ni kusitisha mafungamano ya ndoa baina ya mke na mume pasi na iwad, pasi na badali ambayo ataitoa mwanamke, na inakuwa ina matamko yake. Imma matamko hayo ni sarih, ambayo ukitazama katika kitabu na sunna imekuja matamko la talaka, imekuja la tamko la alfiraq na tamko la as-sirah.
Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anaposema ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisa, imekuja neno talaq katika surati at-Talaq aya ya kwanza. Pia Allah anasema faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf. Tamko la firaq limekuja pia kwa maana ya talaq, au imekuja kwenye Qur'ani fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila, sarahan jamila. Kwa sarah, firaq, talaq imekuja katika nusus au maandiko ya kisheria kwa maana moja ya talaq. Talaqa zimegawanyika kwa i'tibar mbalimbali. Kuna talaka ya kisunna na kuna talaka ambao ni ya kibid'a. Talaka ya kisunna ni ile ambayo anaacha mwanaume kumwacha mkewe akiwa hana ujauzito, lakini hayuko katika hedhi, lakini hajamuingilia kwenye hiyo tahara, kwa maana anamwacha akiwa tahara, hajamuingilia, au amwache ikiwa mimba imedhihiri. Nimeeleweka? Mwanamke anamwacha mkewe ima ana mimba imedhihiri au hana mimba, maana yake yupo katika tahara, yupo katika tahara, asiwe katika hedhi, na tahara hiyo awe hajamuingilia. Hiyo ni talaqu as-sunni. Akimwacha akiwa katika hedhi ni talaka ya kibid'a. Akimwacha akiwa katika tahara ambayo akakutana naye, hiyo ni talaka ya bid'a. Au akamwacha talaka tatu katika, yani kwa mpigo, hiyo pia ni talaka ya kibid'a. Kwa talaka ya kisunna ni kumwacha mwanamke imma hayupo katika ujauzito au awe katika ujauzito. Lakini akiwa hayupo katika ujauzito, maanake asiwe na hedhi, maanake atakuwa tahara. Akiwa tahara awe hajamuingilia na amwache talaka moja, hiyo ni talaka ya kisunna. Umeelewa ni mwakoroga? Kwa hiyo mtu akimwacha mkewe talaka tatu kwa mpigo, hiyo ni talaku bid'i. Au akimwacha mkewe katika hedhi, hiyo ni talaku bid'i. Au akimwacha mkewe katika tahara ambayo amemuingilia, hiyo ni talaku bid'i. Kutuka talaka kwa maana, je, akimwacha katika hizo hali ambazo yaitwa talaka bid'i, kamwacha mkewe katika hedhi au tahara ambayo kashamuingilia au talaka tatu kwa mpigo, je, talaka yatuka au haituki? Khilafu baina ahli alilm. Aljumhur au jumhuri ya wanaozuoni wanaona kwamba hiyo ni talaka imetuka, na baadhi ya wanaochuoni wanaona hiyo si talaka. Minhum al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo. Si sehemu yangu kuzungumza haya mambo sana ya khilafu. Aina ya pili ya talaka ni talaka imma ni bain au raj'i. Kwa maana mwanamke atakapoachwa talaka tatu, talaka ile ya tatu kisha ikatoka, hiyo ni bain, na hii ni bainuna al-kubra, Kwa maana huyu hawezi kumuoa mwanamke huyu mpaka aolewe na mwanaume mwingine, na si kuolewa tu, wakutane na huyo mwanaume. Akiachwa bila ya mipango ya kupanga we na huyo mwanaume, ndio waweza kumuoa. Au bainuna sughra, nao ni kumwacha mwanamke talaka rejea, lakini ikamalizika eda, kwa maana pale huna nafasi ya kumrejea, watakiwa umuoe tena upya kwa mahari nyingine. Au kumwacha mwanamke kabla hujaimuingilia, sababu hana eda, si ndio? Kimwacha mwanamke hujamuingilia, hana haki ya kukalia eda, kwa ile ni bainuna as-sughra. Umemwacha leo hana eda, lakini baada ya wiki ukaona pale nilikurupuka, kwa kumuingilia, utamuoa tena kwa ndoa nyingine, kwa mahari nyingine. Mgawanyo wangapi huo wazee? Kwa kuna talaka rejea na kuna talaka ambayo si rejea, si ndio? Aina nyingine katika aina za talaka kulingana na mgawanyo, kuna talaka ambayo ni sarih na kuna talaka ambayo ni kinaya. Sarihi ni lile tamko ambalo likitamkwa maana yake ni talaka. Ukimwambia mwanamke nimekuacha wewe, si mke wangu kuanzia leo, hiyo ni talaka inaitwa sarihi. Ama kinaya ni yale matamko ambayo kama vile yako baina baina, nenda kwenu, sikutaki tena, nenda kwa wazee wako, chukua vitu vyako uondoke. Sasa hii kinaya, ikiwa kuna kadhi atakuuliza, sababu kinaya yategemea nia wakati wazungumza. Ile sarihi haina habari, mimi lakini nilitamka sikunuia, innamal a'malu binniyat, hakuna mambo hayo. Tamko la wazi ni talaka, hata kama ulikuwa wamtisha. Ndio mimi nilikuwa tu natingisha kibiriti. Kibiriti kimetingishika hicho. Hicho kibiriti kishatingishika kama kishadondoka. Lakini yale matamko, nenda nyumbani, rudi, sitaki kukuona hapa, kama umekusudia nia yako ni talaka, inakuwa ni talaka. Kwa talaka ya kinaya, hii kinaya kinachozingatiwa ni nia ya mwanaume wakati ima atamka tamko hilo ambalo sio sarihi, na inaingia katika alkinaya talaka iliyoandikwa. Talaka iliyoandikwa yategemea nia ya yule wa mtu wakati anaandika. Wakati unaandika talaka, kama nia yako kweli talaka, basi hiyo ni talaka. Kwa mfano, mwanamke anafua kanzu, anakuta karatasi imeandikwa Fatima binti Muhammadi, nimekuacha talaka moja. Hukumpa wewe, aikuta huko siku ya tatu ya nne tukauandike mwenyewe, afua nguo, imeandikwa. Hii talaka ambayo imeandikwa, na hii ni kauli ya jumhur, ni kinaya. Mume wakati anaandika alikusudia amwacha, kama alikusudia hivyo, nia yake hiyo ni talaka. Kwa maana sasa hiyo ataulizwa kama ni kadhi au mashekhe au mawali, maana huyo kakuta nilikusudia hivyo, nilikuwa sijampa tu, nile wewe sekola huba. Na mtu kaandika mwenyewe alafu ana wewe sekola huba. Unajua wewe sekola huba ile kuitoa, wanatalaka kuitoa nao ujikaze. Zikana mwanaume mwanamke akusumbua lakini wampenda. Sipo hiyo Na mke fedhuli mdomo lakini wampenda. Na sehemu nyingine ukifika wacheka cheka. Sasa ushaiandika ile, sasa nyingine kuile kuitoa ile waweza kuchukua wiki nzima ile, mara wairudisha, nimpe leo, watazama mazingira. Kwa kuna sarihi na kinaya, na kuna talaka ambayo ni munjaz, na kuna talaka ambayo ni muallaq. Kwa munjaz ni ile talaka ambayo maana yake yatoka tu bila ya kufungwa na kitu chochote, na kuna talaka ambayo ni muallaq.
Muallaq maana yake mwanaume ameifunga talaka na jambo. Ukiingia mwezi wa Shawwali tu, mwezi mwandamo ukionekana, wewe si mke wangu, nimekuacha. Hiyo ni talaka muallaq, na hii ni muallaq mahdh, wanasema ahlul ilm. Ukiingia tu Shawwali, madamu hujakengeusha lile tamko, hujabatilisha yale maneno, hiyo ni talaka. Sasa katika hili kuna mambo ya aliyamini. Mtu anaweza kumwambia mkewe au akazungumza, mimi nikizungumza na mtu fulani, kwa mfano mwambie bwana wewe na wewe bwana, ikitokea siku nimekuzungumzisha wewe, mke wangu nimemwacha. Vipi talaka? Yani siku akizungumza naye talaka imetoka au haijatoka? Nani atajibu? Nikisema bwana, siku nikizungumza na wewe siku nikizungumza na wewe, basi mke wangu nimemwacha, au kile kipenzi changu kule si mke wangu tena. Ni talaka au sio talaka? Siku yani ikitokea sasa nimekwenda nikamzungumzisha mtu, inakuwa ni talaka si talaka? Na mzee bala sema talaka. Wengine hii ni yamini, kwa sababu hakuna mafungamano ya kuzungumza na sahibu yako na kuachika nani? Mwanamke. Siku ukimzungumzisha huyo mtu atakiwa utoe kafara ya yamini. Sura ya tatu, ukimwambia mwanamke siku nikikuona umeingia nyumba ile, wewe nimekuacha, ni ndo talaka yako. Wanasema ahlul ilmi hii ni baina ya mahdh wal yamin, yani ta'liq al mahdh wal yamin. Kwa hiyo hapa ataulizwa nia ya yule aliyosema kumwambia mkewe, yani mume, ukiingia nyumba ile nimekuacha, ulikusudia tahdid, kumtisha mkeo na kumzuia kuingia nyumba ile, au ulikusudia kuwa ni talaq? Na haya ndio maeneo inda alqadhi mtu anaulizwa nia yake ilikuwa nini, sababu yataraddad baina alyamin wa baina ايش ta'liq almahdh. Tuko pamoja hapa au hapana? Wanafunzi wako likizo, sio ni watu tumbona tucheleweshe tutaka hizo sababu. Pia mniambie, sio hapa hapana wale talabatul ilmi. Maana naona sioni mtu mwenye karatasi, wachache na kalamu, na baadaye sasa nikauliza au mtajibu nyinyi. Naona kanzu hapa mmependeza. Naona wakati mwingine masalafu wote maustazi waweza pendeza vizuri, ukapita sehemu tuombee dua au kibla, waanza kusema kifua cha niuma na nini, kumbe hamna kitu, umependeza tukanzu vizuri na kofia. Kiswa Fatiha pia mtihani. Kwa hiyo nikiziuliza hizi aina tuko zitajibiwa. Aina nyingine ya talaka, kuna talaka ambayo ni imeegemezwa kwa mwanamke, ni tafwidhu talaq, kuiegemeza talaka hiyo kwa mke, kwamba bwana, siku yote ikidhihiri wataka kuachwa, basi sema tu, we niambie tu leo mimi nimeachika. Umemwegemezea yeye talaka. Kwa hii na opposite yake ni aina ngapi ishatajwa, kama tuko pamoja? Takriban 5. Sijui kama nitakuwa nimesahau.